Zamu ya hashtag usichukulie poa, mimi ni Zungu. Leo nakukutanisha na hii miti ambayo inaitwa Narifoni Tree. Bana, hebu iangalie. Hii ni miti ya ajabu kutoka Asia, ambapo huu mti unazaa matunda yenye umbo zuri kama la mwanamke. Unaona mambo hayo? Huu mti unahusishwa na imani kali za watu wa Kihindu hapo kale. Ilikuwa ukila tu matunda haya unalala usingizi miezi 4 na nguvu zote unaishiwa. Mpaka leo miti hii bado ipo. Unaona miti hiyo? Ina umbo namba 8. Yani miti yenye umbo inayotoa matunda yenye umbo namba 8. Hii miti inaitwa Narifoni na unahusishwa zaidi na imani za Kibuda kutoka kusini Asia, hasa katika nchi za Thailand. Ni mti ambao ukikua unaanza kuzaa matunda yenye umbo la mwanamke mzuri namba 8. Mti huu unapatikana kwa urahisi zaidi katika misitu ya Himavanta Asia, ambamo kulikuwa kukifanyika shughuli mbalimbali za kiimani za watu wa Kihindu. Mbali na watu wa Kihindu kutumia mti huu kwa imani zao hapo kale, lakini pia hata watu kutoka Thailand inaelezwa kuwa walikuwa wakitumia mti huu katika imani zao zilizokuwa katika miaka ya 1800 kwa mujibu wa mtandao maarufu wa dailymail.co.uk na dailymirror.co.uk yote ya Uingereza. Mti huu ulipandwa na mungu mtu wa Kibuda aliyeitwa Indra katika msitu wa Himavanta na Himafani. Lengo la kupanda mti huu lilikuwa ni kuiomba miungu yake imlinde mkewe Vesantara. Inaelezwa kuwa Vesantara alikuwa anapenda sana kwenda porini katika msitu huu kuchuma matunda, lakini alikuwa hatarini sana kushambuliwa na viumbe wa porini pamoja na wawindaji. Ndio maana mumewe Indra alipoiomba miungu kwa imani yake mlinde mkewe kwa kupanda miti hii 12 ambayo baadaye ilianza kuzaa matunda yenye umbo la mkewe. Kwa hiyo matunda ambayo yanazaliwa na huu mti kwa mujibu wa hizo imani ambazo nimekuambia lina umbo la huyo mkewe. Kupandwa kwa miti hii 12 kwa imani yake Indra kulipelekea wanyama wakali wa mawindoni hao pindi tu watakapovutiwa na matunda haya yenye umbo la mwanamke na kisha kuyala, basi watalala usingizi kwa miezi 4 bila kuamka, huku wakipoteza nguvu zao zote na kumpa nafasi mke huyo kuhudhuria msituni humo kwa amani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Thailand, mungu mtu Indra pamoja na mkewe walifariki, lakini miti hii ya ajabu haikuacha kukua katika msitu huu, inaendelea kuzaa matunda hayo mpaka leo hii, na ndio maana ipo kwenye hashtag usichukulie poa. Huyu ni Zungu.